Point ni zaidi ya habari.
Serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo na kwa kupitia ushauri wa wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilishauri kwamba serikali ifanye mapitio ya mitaala yetu ya elimu. Na sasa tayari mapitio, Profesa, wewe ni shuhuda na umeeleza pale kwamba tumeanza kufanya mapitio ya mitaala ya elimu ili elimu itakayotolewa iendane na takwa la soko la ajira ndani na nje ya nchi, ili kupunguza pia hata wigo wa kuajiri wageni ndani ya nchi, lakini zaidi kufungua private sector ambayo ndio inaajiri kwa sehemu kubwa duniani, kuifungua zaidi kwa maana ya kutengeneza sasa masharti katika sheria. Na ninavyozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais ana kikao tena kingine ambacho naenda kuhudhuria kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu cha Baraza la Taifa la Biashara, ili mbali na masuala ya biashara kuona tunakuwa kiuchumi, lakini kuangalia pia masuala ya ajira. Hauwezi ukakua kiuchumi kama ajira haujaiaddress vizuri. Kwa hiyo mikakati ipo na mipango mingi ambayo tunaifanya kama serikali kuweza kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana, ajira zile za tunasema ni professional cadre and professional and managerial cadres, lakini pia tupate ajira ambazo ni za ngazi ya kada ya kawaida. Kwa mfano zile ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi lazima ziongezeke, kwa sababu serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan inaamini katika kupanua wigo wa uwekezaji zaidi ambako ndio kwenye private sector,